Tembea, alitembea. Amina. Mzazi wetu alitembea, alitembea. Amina. Mzazi wetu alitembea, alitembea. Dada Rose alitembea, tembea. Dada Rose alitembea.
Ni nani atakayemtoa mwanamke huyu Rose ili apate kuwa mke wa mwanaume huyu Jeremiah? Yeah, so.
Mimi ambaye ndiye ndugu Moses Masmai, ikiwa kama mzazi wake Rosela, ndiye nitakayemkabidhi kuolewa na Jeremiah.
Amen. Amen. Basi baba yeah, yes, unaona?
Ndio.
Yeah, haleluya.
Amen.
Yeah, basi hapo mambo yamenoga, baba anaweza kurudi kwenda kukaa.
Asante.
Oh, harusi,
Ame, ame, ame.
ame, harusi,
Ame, ame, ame.
ame, harusi.
Ame, ame. Na mbele za kusanyiko hili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo iliamriwa na Mtume Paulo ya kwamba iheshimiwe na watu wote. Hivyo basi ndoa hiyo haipaswi kuingiwa bila kushauriwa ama kuchukuliwa kwa wepesi na kwa akili timamu katika kicho au hofu ya Mungu. Katika hali hii takatifu, watu hawa wawili wamekuja, walioko mbele zetu, wamekuja wapate kuunganishwa pamoja. Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu halali ya kwa nini watu hawa wawili wasiunganishwe kisheria kuwa mume na mke katika ndoa takatifu, basi na wanene sasa, au la, baada ya hapa wanyamaze milele. Hakuna. Basi nitawatakeni ninyi nyote wawili, kama ambavyo mnajua hakika ya kwamba mtajibu katika siku ya hukumu, wakati siri za mioyo ya wanadamu zitakapowekwa wazi. Kama kuna jambo lolote miongoni mwenu mnalolijua ambalo linaweza kuwa kizuizi kwamba ninyi msioane au msifungiwe ndoa kisheria pamoja katika ndoa hii takatifu, basi mpate kuliungama jambo hilo, kwa kuwa inawapasa muwe na hakika ya kwamba ndoa yoyote au watu wowote wanaounganishwa vinginevyo kinyume na neno la Mungu linavyoruhusu, basi ndoa yao ni haramu.
Hakuna. Bwana nisaidie.
Hakuna, na Mungu anisaidie.
Amen. Basi nikiamini ya kwamba jambo hili, wajibu huu muhimu mnaoingia, mmeutafakari vya kutosha na mmejiandaa kuingia ndani yake kwa kicho, kwa unyenyekevu, kwa akili timamu, uaminifu na katika hofu ya Mungu, basi nitawatamkieni kiapo cha ndoa, nanyi mtakiungama kadiri nitakavyokitamka. Nanyi mtatamka vile vile huku mkiwa mmeunganisha mikono yenu ya kuume. Basi naomba bwana harusi, mwanaume na mwanamke wote shikane mikono yenu ya kuume.
Je, Jeremiah Mashuda, utamchukua binti huyu Rose Masumae ili apate kuwa mkeo halali wa ndoa, na kwamba utakuwa tayari kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Je, unaahidi ya kwamba utamheshimu, utampenda, utamtunza katika hali ya ugonjwa na hali ya kuwa na afya, katika utajiri au maskini, na kwamba utaachana na wengine wote na kuambatana na kushikamana na huyo peke yake, mradi tu ninyi nyote wawili mngali hai? Kama ndivyo, sema ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Rose Masumai, je, utamchukua mwanaume huyu awe mumeo halali wa ndoa na kwamba utaishi pamoja naye katika hali ya ndoa takatifu? Je, unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtii, kumtunza katika hali ya ugonjwa na hali ya afya, na kuachana na wengine wote ili mradi tu ninyi nyote wawili mngali hai? Kama ndivyo, sema ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Mpenzi Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye muasisi wa ndoa, wewe ambaye ulifunga ndoa ya kwanza pale katika bustani ya Eden, watoto wako wengine wawili wamekuja mahali hapa kufanya jambo lile lile. Kama ulivyowabariki wale, tunaomba ya kwamba baraka zako zitafurika juu ya hawa pia. Wana ishara ambayo wamezileta mahali hapa ambazo ni pete mbili za mviringo, zikimaanisha ya kwamba agano lao la ndoa halina kikomo. Basi nakuomba Mungu ya kwamba utabariki pete hizi kila wakati wanapoziona wakakumbuke agano lao la ndoa na wakaikumbuke siku hii kikamilifu kabisa, siku ambayo walikuja mbele zako na wakala kiapo cha kwenda kuishi pamoja, kukudhihirisha wewe katika maisha yao, kuonyesha ya kwamba hivi ndivyo Kristo anavyompenda mke wake na kuonyesha hivi ndivyo kanisa linavyomtii Kristo. Kwa kuwa wamekuja mahali hapa wapate kufanya agano hilo mbele ya mashuhuda hawa, basi naomba ya kwamba Bwana utawabariki na utabariki tendo lao hili katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nazibariki hizi pete. Amen.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako kwa siku zote za maisha yetu, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pokea pete hii iwe ishara ya utii wangu na uaminifu wangu kwako katika siku zote za maisha yetu, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu Mwenyezi, muumba wa vitu vyote, mmiliki wa uzima wa milele, mpaji wa kila kipaji chema, umemfanya mwanaume huyu na mwanamke huyu walioko mbele yetu, ambaye umempa mke, nayo imeandikwa ya kwamba yeye apataye mke mwema, yeye apataye mke apata kitu chema. Basi Baba wa mbinguni, wewe ambaye ulifunga ndoa ya kwanza pale Edeni, uliyewabariki Adamu na mke wake, tunaomba baraka zile zile zije juu ya watoto wako hawa. Ni wewe uliyehudhuria katika ile harusi ya Kana, walipotindikiwa katika ile harusi, wewe ulitatua shida iliyokuwapo. Wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele, ambaye pia ukiitwa upate kutatua jambo lolote katika ndoa hii hautasita kama ambavyo haukusita katika harusi ya Kana. Wewe ulikuwa sehemu ya ile harusi ukishuhudia familia mpya inayoanza. Vivyo hivyo tunaamini ya kwamba uwepo wako uko mahali hapa kushuhudia familia hii mpya inapoanza.
Na lolote linaloanza pamoja na wewe litafanikiwa daima. Basi tunaomba ya kwamba uwepo wako hautapungua katika nyumba ya vijana hawa wawili wanaosimama mbele ya kundi hili, tukiwa na wingu hili la mashahidi mahali hapa kushuhudia viapo vyao ya kwamba wao wameapa wanakwenda kuishi maisha ya kukutukuza wewe, maisha ya kukushuhudia wewe mbele ya wasioamini na waaminio pia. Na mbele zako Baba wanahitaji msaada wako. Naamini ya kwamba Mwokozi utabariki kila kitu watakachopiga magoti kwa pamoja kukiomba. Utabariki wazo lolote jema litakalokuja miongoni mwao, na kazi za mikono yao utazibariki. Utabariki tumbo la uzazi la binti yetu Rose. Utawabariki wote kwa pamoja, utawapa uzao na kuwapa kufurahi katika ndoa yao. Furaha isiondoke nyumbani mwao kamwe. Wawe na kicheko kama ilivyokuwa kwa Sara wakati wote wakifurahia jambo hili ambalo wamelianza leo. Tunawaweka mikononi mwako sote katika nia moja, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tukiwabariki kwa pamoja, na sote tuseme amen. Karibu uhakikishe kwamba ni Rose, usije ukawa umefunga ndoa na mdogo wake ukalazimika kutumika miaka mingine 7. Amen. Amen. Haya, sasa bibi harusi, baada ya kuwa umefunuliwa, na wewe weka begani. Tia tu kama ishara ya kuweka sehemu yake. Yeah!
Yeah.
Amina. Picha huku jamani, picha huku.
Amen.
Picha tayari. Hii picha muhimu sana. Amen. Sasa na mimi nimejikuta niko kisherehe sherehe. Bwana awabariki sana. Baba, katika mamlaka niliyopewa na Mungu na mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mtumishi wa Mungu na shahidi nikishuhudiwa na malaika, kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Jeremiah na Rose kuwa mume na mke katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Mmeoana na sasa mna haki ya kukumbatiana. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mna haki ya kukumbatiana kutuonyesha kwamba mmekubali haya. Kumbatieni kistaarabu.
Amen.
Amen. Amina, amina, amina.
Watu wote tushangilie kwa furaha, kwa sababu
Shangilia. Oh, sababu ndugu zetu Maharusi wanaweza kurudi kwenye viti ili tupate muda wa matangazo.
watu wote tushangilie furaha, kwa sababu ndugu zetu hivi.
Maharusi warudi kwenye viti. Na mimi naomba niwapongeze. Mungu akubariki.
Vigelegele na shangwe furaha, kwa sababu ndugu zetu hivi leo wameungana.
Wanapendeza. Wanapendeza sio?
Shangilie furaha, kwa sababu ndugu zetu hivi. Gelegele na shangwe furaha, kwa sababu ndugu zetu hivi leo wameungana. Kwa sababu ndugu zetu hivi.
Sababu leo hii mambo yote yamekwisha.
Watu wote shangilie kwa furaha, sababu ndugu zetu leo hii wameungana.
Furaha, furaha. Jeremiah na Rose, hongereni sana kutunza ushuhuda wa neno la Mungu.
Watu wote shangilie kwa furaha, kwa sababu ndugu zetu hivi leo wameungana.
Shangilie furaha, ndugu zetu, ndoa na iheshimiwe na watu wote, asema Bwana Yesu, Bwana wa majeshi.